Naomba nitambue itifaki ya viongozi mbalimbali walioko pamoja nasi kwenye mapokezi haya ya awali. Nitambue uwepo wa mwenyekiti wetu wa mkoa wa Dar es Salaam UWT, dada yangu Mwajabu, lakini pia uwepo wa dada yangu Riziki, naibu katibu mkuu, lakini pia mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa. Nitambue uwepo wa wajumbe wangu wa baraza la UWT Taifa, lakini kipekee wajumbe wa kamati yetu ya utekelezaji UWT Taifa, dada yangu Mrs. Ulega, lakini pia mjumbe wa baraza mkoa wa Pwani, ndugu yangu Sara Mgoli, kaimu katibu wa UWT mkoa wa Dar es Salaam, maafisa wa UWT ofisi ndogo Dar es Salaam wakitanguliwa na mama yangu Mgeni Otto. Mgeni oye! Lakini ndugu wenye viti na makatibu wa wilaya zote ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam wa Umoja wa Wanawake Tanzania, waheshimiwa sana wabunge wa viti maalum kutoka mkoa wetu wa Dar es Salaam, lakini pia waheshimiwa sana madiwani kutoka halmashauri zote ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam, madiwani wa kata, lakini pia madiwani wa viti maalum mkiongozwa na madiwani kutoka jiji la Dar es Salaam, bila kusahau mwenyekiti wangu wa Pwani, mkoa wa Pwani, mama yangu Zainab, nimefurahi sana kukuona hapa, wewe pamoja na wenye viti kutoka mkoa wetu wa Pwani na ujumbe mzima kutoka mkoa wa Pwani. Pwani oye! Pwani mpo? Lakini ndugu zangu, pamoja nasi nimefarijika sana. Naona hapa tunalo kundi kubwa la mabinti na vijana ambao wametusindikiza kwenye shughuli yetu hii ya leo, na nimeona wamevaa t-shirts zenye picha ya Mheshimiwa Rais wetu, Amiri Jeshi Mkuu, lakini pia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Daktari Samia Suluhu Hassan. Vijana oye! Vijana mpo? Viva vijana, viva! Aluta! Lakini wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, mabibi na mabwana, ndugu waandishi wa habari, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ninapoangalia hapa ndugu zangu, mbona kama naona ushindi ni mkubwa sana. Hizi ni rasharasha, sio? Tunasema bado hatujasema, bado hatujasema. Ndugu zangu, awali yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia pumzi iliyotupa uhai, lakini Mungu huyo ametujalia pia afya ambayo imetupa sisi sote nguvu ya kuweza kukusanyika mchana wa leo. Lakini ndugu zangu, pili, shukrani zangu za dhati ziendee kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa inayoongozwa na mwanamke shupavu asiye na shaka, anayetuongoza vizuri sana, mwanamke wa kwanza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Samia oye! Kwa kuona inafaa niweze kutumikia nafasi hii nikisimama kwa niaba yenu wote. Naomba nirudie hapo, nasimama hapa kwa niaba yenu wote. Hii nafasi ni ya kwenu, niko hapa kwa niaba yenu, siko hapa kama Jokate kwa binafsi yangu.
Niko hapa kwa niaba yenu wote kwenye nafasi hii ya katibu mkuu wa Umoja wa Wanawake Tanzania ngazi ya Taifa na mjumbe halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa. Na nasema hivi kwa sababu mimi ni zao la Chama cha Mapinduzi. Ni zao la Chama cha Mapinduzi, lakini pia nimesomeshwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikisema nimesomeshwa namaanisha mimi uwezo wa kusoma ni kutokana na sera nzuri zilizowekwa na Chama cha Mapinduzi ambazo zimeniwezesha kupata elimu, na elimu hiyo ninaitumia sasa hivi kuwatumikia Watanzania wenzangu. Kwa Mwema. Asanteni sana.